Majinja Logistics Limited tunatoa huduma ya usafiri wa abiria kila siku kutoka Dar Kyela Dar, Dar Tunduma Dar, Dar Sumbawanga Dar na Dar Bukoba Dar. Ni mabasi mazuri ya kisasa semi luxury. Abiria wa Majinja Special atapata vinywaji na vitafunwa akiwa safarini, huku akiburudishwa na mziki na filamu za kusisimua. Tiketi zinapatikana vituo vya stendi kuu ya mabasi ya Ubungo, Dar es Salaam, stendi kuu ya mabasi jijini Mbeya, stendi kuu ya mabasi Sumbawanga mjini na stendi kuu ya mabasi Bukoba mjini. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769837770 na namba 0758628255 au kwa barua pepe yetu info@majinja.co.tz.
Sisi mkoa wa Ruvuma ni mkoa wa kilimo. Ni mkoa wa kilimo. Ninachukua fursa hii kuwapongeza wananchi wa mkoa wa Ruvuma kwa sababu msimu uliopita wa kilimo sisi mkoa wa Ruvuma tumeweza kuwa wa kwanza kitaifa kwa kuzalisha mazao ya chakula. Na hivyo hivyo tumejipanga kwa mwaka huu kuongeza zaidi kilimo. Mahindi msimu uliopita tulivuna takribani tani 600,000. Msimu huu ujao tumejipanga kuzalisha zaidi ya tani 800,000. Na tumejipanga kwa sababu tayari tumekwishaanza kupokea mbolea, pembejeo, mbolea, mbegu bora zimekwishaanza kuingia ndani ya mkoa wa Ruvuma. Nitoe tu wito kwa wakulima, sasa ni kipindi tunachokwenda kujiandaa na kilimo. Wanunue mbegu bora, wajiepushe na kutumia mbegu feki, lakini pia wanunue mbolea iliyo bora. Na vile vile wafuate ushauri mzuri kutoka kwa maafisa kilimo ili sasa wazalishe kwa tija. Na tayari serikali yetu ya awamu ya 5 tayari imetujengea vihenge. Vihenge hivi vya kisasa vya teknolojia ya kisasa vitatumika katika msimu ujao kwa ajili ya kuhifadhia mahindi. Na hii itakuwa ni njia mojawapo na kuwa kichocheo kikubwa cha wakulima kuongeza uzalishaji wa zao la mahindi. Kwa ndani ya mkoa sisi tumejipanga kuongeza uzalishaji kama nilivyosema wa zao la mahindi, kwa sababu zao la mahindi katika mkoa wa Ruvuma ni zao la chakula na vile vile ni zao la kibiashara. Niwatoe wasiwasi wakulima, kila kitu kipo ndani ya mkoa, wajipange sasa kwa ajili ya uzalishaji wa zaidi, lakini chakula cha kutosha ndani ya mkoa kipo.